Moyo wa subira usije na Ah,
Salamu alaikum rafiki Jeram.
Jera mnawaste ni wewe. Hai, karibu.
Asante, asante.
Ah, mimi kwanza nimepesa kitambo sana kufanya kesi ya Muhindi.
Hapana iko kesi.
Yeah.
Mazee ilikuwa
Mimi si mazee. Hapa ni kwa mzee Majidi.
Kuna masichana moja mimi kushaona pale dukani pale.
Basi sina mtu kama huyo area hii.
Masichana Somali iko rembo sana. Rafiki, mi kama naweza pata ile masichana tashukuru sana mimi.
Huna maneno ya kusema wewe.
Mi iko mahindi bana, sasa kuongea iko shida. Mi nataka wewe kama naweza ongea na yeye.
Ah, wewe huyo msichana ambaye unasema, umesema anaitwa nani?
Nafikiri anaitwa Fauzia. Fauzia.
Ah, Otimbilio. Wewe hujui yule ni bibi ya mtu? Eh? Yule ni mke wa mtu. Mumeo yule anaitwa Sefu, pande la mtu.
Taratibu tashikwa na heartburn, taratibu.
Eh? Sasa yule mimi haiwezekani. Yule ni mke wa mtu, wewe nenda ukatafute mkeo. Letea habari yako hapa. Ala.
Mzee Majidi, sikiza, mimi ile masichana kushapenda sana.
Mimi nishakwambia kwamba haiwezekani. Wale kina Rehema, kina sijui Kibibi, kina sijui nani, wako wasichana ambao unaweza kuangalia kati ya wale ambao hawana waume, wewe ukapata huyo mtu. Unasikia?
Angalia.
Sio lazima yule Msomali.
Mzee.
Wewe wamtaka yule Msomali?
Taka sana yeye.
Roho yako yani nataka yule Msomali kabisa.
Kabisa kabisa, roho yangu yote.
Sasa si ungesema mapema wewe, hebu leti hapa.
Hii itapatia Fauzia.
Eh? Wewe mambo hayo unasema mapema. Sasa umekaa sana mpaka hata sasa zangu ni za yule.
Yako tutapatia baadaye.
Eh?
Kama yeye ashakubali tapatia yako. Hii ni yake Fauzia.
Sasa wewe niachie mimi hii kazi. Wasomali si rahisi rahisi wale, hawana shida. Kwanza yeye mwenyewe ana conflict na mumewe kila siku. Kwa hiyo itakuwa haraka sana yeye kuruka kwako na kuendelea.
Hapana iko shida. Mimi naenda sahii, alafu baada ya mwezi moja atarudi tena.
Mwezi gani sasa? Eh?
Mwezi huu.
Ah. Hayo sio mambo ya mwezi hayo. We Suche, sikiza nikwambie. Hivi una shughuli, si ndio? Nenda jioni, njoo hapa. Ndio chukue mtu wako, ndio zako uende mkapigane manjumati. Sawa?
Haya sawa basi, kama jioni iko tayari mimi taletea yako kabisa, sawa?
Eh. Ah, mimi yangu sitaki. Mimi nafanya tu, lakini ulete hivyo hivyo, sawa?
Haya sawa sawa.
Eh, fanya bidii basi.
Kwaheri.
Haya haya.
Kwaheri, kwaheri.
Sawa eh? Ah, yaitwaje?
Tutazi. Asante. Jeram, Jeram.
Jeram. Haya, haya haya.
Haya.
Karibu eh?
Asante sana, asante.
Haya haya. Hawa ndio wana pesa hawa. Furushi zima hili. Ah.
Msichana mkubwa namna hii akojoa kitandani.
Nyanya Rukia.
Kunguni wote nitawapeleka wapi?
Nyanya Rukia.
Nani Fauzia.
Ah, ni nini hizo unabeba Nyanya Rukia?
Ah, ona ni mkate hii.
Ah, kwani unagura?
Naba mkate hapa. Nagura nenda wapi? Kunguni mama, nyumba ina kunguni hii. Mariamu sijui akojoa kitandani, kunguni zaidi ya 70,000.
Hey.
Kunguni nakwambia mavolontia. Kunguni wana volunteer kuingia hapa.
Afadhali kunguni Nyanya Rukia.
Haya.
Heri kunguni.
Watu waomba mazuri, waomba mabaya.
Mafanya nini?
Haya, niambie kuna nani?
Mimi Sefu ndo simuelewi.
Na bado uko hapo hapo.
Na wako hapo hapo.
Lazima ukae naye.
Wangarla yani madhhabu ya hanu wabo kasilaibro.
Ah, wewe pia mpumbavu. Wewe umeolewa na yule Mdigo.
Bumbavu.
Hukuona Wasomali wenzako ukaolewa huko kuja olewa na Mdigo hapa.
Heri, afadhali.
Ina maana gani basi?
Sasa mimi nimechoka, sijui kitu gani imenivuta mimi, nimenitoa huko Garissa ikanipeleka kwake.
Sefu ana haki, Sefu ana haki ya kukata na pesa yake.
Eh?
Sefu ana haki ya kukata na pesa yake. Ana haki.
Sefu na haki. Nyanya Rukia, hiyo si vizuri.
Ah.
Angalia Nyanya Rukia kwanza, hebu niangalia.
Msinitie kisani asubuhi asubuhi na kazi za kufanya.
Ngoja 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 Nyanya
Na kazi za kufanya. Wewe unaolewaje na Mdigo pale, halafu apige kelele kila siku hapa?
Sikiza. Kweli yako. Sikiza kwanza.
Ana haki yule.
Ni kweli. Kwanza hii ni soda yako, shika.
Na usimuoneshe mtu. Chukua hiyo.
Sefu mpumbavu sana.
Ni mbavu kweli.
Angefikiria vizuri akajua wewe ni mwanamke wa maana wa thamani.
Sasa mimi nashangaa, mimi ni Fozia.
Asingekufanya namna hiyo. Sasa fanya hivi. Fanya hivi.
Mama, mimi nifanya nini sasa?
Nitakuja nyumbani, nitakuja nyumbani.
Takuja. Yes.
Mwanamke bwana pesa, akifanya vibaya 2000, vibaya 3000.
Yes, of course. You're good. Yes, yes, unanigonga lakini. Yes, it's good.
Pole. Nitamfuata mimi, nitamwambia ukweli kama hana pesa aondoke aende kwake, jinga.
Ufata. Fata, mwambie Fozia is get out or here.
Kabisa mama, usimwone huruma, mkanyage, piga yeye, kwani nani?
Yes. Mimi sitaki mchezo. Hapana, sitaki kila kitu bahali yake kesho.
Kabisa, jinga.
Bye.
Sefu ana maana kutesemeshana kama wewe kutoka Somalia.
Kwa heri.
Unruka maguruneti mangapi mpaka kufika hapa?
Si bure, haiwezekani, haiwezekani kwa vile.
Unajua paka kitu vile umekizoesha mwenyewe, wewe mwenyewe mtu umemzoesha pesa. Alafu wewe mwenyewe ni pesa. Hata sasa ameanza kukabia, waanza kulalamika. Wewe mwenyewe umemfanya yeye, sasa acha nivunjike. Shida iko wapi?
Babu we, sikiliza basi.
Eh?
Sisi sote ni wanaume hapa. Sawa sawa bana.
Kweli?
Sisi sote ni wanaume.
Wanaume.
Na swala la mapenzi ndio tatizo kubwa ambalo linatuchanganya sisi vichwa. Kile ninachokuomba, mimi nataka uwe spy wangu. Umfuatilie zile nyendo zake ile mtoto wa kike. Na kama ukigundua kuna mjanja mjanja ambaye anatia mkono, lile ni kapula mjanja mwehu hawezi tia mkono pale. Unanipata?
Kwa hivyo wewe ni mjanja.
Buda mimi mjanja, boni hiya hiya mtoto wa town au kama mtu anizingue.
Okay.
Haiwezekani mtu anizingue.
Sasa kama kweli wewe ni mjanja, Sefu bin Kijembe bin Katakata, mbona usimchukue bibi mdogo ukamtia kwenye nyumba?
Bin katakata. Asala. Hapo bro ndio utakuwa umeharibu kabisa. Yaani hiyo sawa sana kwamba watu wa siafu bwa wachukua kolokolo waingiza kwenye nyumba.
Eh. Kwa hivyo ni moto zaidi.
Babu ni moto juu ya moto. Jambo la msingi mfuatilie mke wangu, nimekupatia ruhusa.
Eh.
Kila anapokanyaga tia mguu.
Anapokwenda sije ukaja ukanilaumu baadaye, oh, kitambi amening'olea.
Mimi najua huwezi nizingua wewe. Bana, mimi najua huwezi nizingua.
Unajua sasa amenitosha kabisa, nimemchoka na yeye kabisa. Orka sanka mkaisad.
Ewe, sasa ukishamchoka inakuwaje?
Na kwaje?
Waniambia mimi nikamtwae?
Umtoa umpeleke wapi?
Si unamchoka mama?
Nimemchoka. Kama unataka kumchukua chukua, beba, weka mgongoni, weka kichwa, beba kabisa.
Ah, maajabu Fauzia leo anipa Sefu.
Ehe, una habari? Hey, nimemchoka, simtaki tena.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu nini?
Sababu iliyofanya mchoke.
Unajua mimi sikuwa nampenda kwanza. Unajua hivyo?
Ewe, ilikuwaje?
Ujui?
Ulilazimishwa?
Wewe unaitwa nani? Sina Amina. Nimemchoka kwa sababu mimi sikuwa nampenda Seif mara ya kwanza. Sijui amenivuruta nini mpaka nikaingia kwake tu. Unaona?
Ewe.
Na
Je, salamu alaikum.
Mama hata sikuelewi.
seriously. Yeah.
Ah, mzee Majid, salamu kwema.
Salamu alaikum. Ah, we huna habari?
Ya nini?
Ah.
Haya, udaku.
Mimi nimefuatwa na yule mtoto wa nanio.
Udaku huyu naye.
Mwana wa nanio yule wa kule, mtoto wa Saidi.
Hebu subiri kwanza mzee Majid. Wajua huyu ana matatizo. Alikuwa
Mimi na matatizo chungu mzima.
Mimi najua.
Yangu huwezi. Huwezi mama.
Mimi najua. Sasa we kimbia huko, nimesikia kuna kibanda cha ule mama samaki na ni karibu na nyumba yako na kimeshika moto.
Ah!
wapi?
Karibu na kwako.
Hiyo ardh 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 sasa dhaqaaj.
Mimi sina mbio, ndo maana nilikuwa naenda hala hala.
Ardh abo surwaal ka weyn badan ay xiranta maanta Aamino.
Anamdanganya mpuzi yule. Yule mpaka saa nyingine umfanyie matani ende mbio.
Majidi.
Yule mjeuri sana yule. Vipi?
Bwana unasema uongo, wewe ni mzee mjidi.
Wazee ndivyo tulivyo. Sasa
Mzee Majidi, mimi kwanza wacha nikwambie, mimi nimechoka maisha haya ya safe kukaa hapa Mombasa, kukaa na Mdigo, mimi nimechoka na yeye.
bado na mjinga.
Hey, mjinga kidogo.
Wewe si nilikwambia kitambo mimi, eh?
Mjinga. Mimi unajua mimi nilikuwa nampenda Mwarabu.
Sasa nataka nikwambie kitu. Yule Mwarabu ni Muhindi. Muhindi.
Muhindi.
Yule Muhindi ana pesa. Kwao wazungu wana msemo unasema life good time. Ili mimi nisiwe mbaya mzee Majidi. Usiongee na mtu maneno haya. Na mimi nina bashishi yako.
Hebu niambie.
Na pesa ninakuwekea kule.
Pesa?
Ah.
Nani amekupatia pesa?
Si nani? We, mimi mtu wa kulishwa pesa ziko wapi? I have money, mimi pesa ninayo. We tulia, bashi yako iko. Lakini yule Muhindi they love you so much, anakupenda sana.
Mimi nilihate kitambo sana, nilihate kitambo sana.
Sasa utabakia na
Kabla sijampenda huyu nilikuwa na mhate huyu kitambo sana.
yupi?
Huyu Muhindi nilikuwa na mhate sana sana tena, nilikuwa nampenda mahaba tena. Sijui huyu ameniweka vipi, amenivuruta vipi.
Itula dawa lile.
Ah, eh?
Ah! Yule chef.
Serious. Oho.
Mimi nilijua kitambo hayo mambo. Yule mtu mimi nakwambia yule mimi niliota siku moja. Alishika njiwa mweupe yule akaenda naye baharini.
Jua ni nini?
Niliota lakini njiwa yule dushi yule mweupe yule hapatikani rahisi.
Jua ni nini? Ile anapepepea.
Haswa akamshika akamsomea akitaja Fauzia alafu akamwachilia. Huyo akapeperuka.
Hiyo jiwe ufu imeenda.
Sasa nakwambia Muhindi yuko pale.
Sasa nifanye nini sasa?
Sasa tabu iko wapi?
Muhindi yuko yuko.
Ondoka kwa dawa, ingia kwa nani eh?
Afa, mzee Majidi nisaidie basi, muhindi yuko najua. Nimfanye nini sasa?
Sasa tulia we, baadaye nifuate pale. Nitakuonyesha.
Kule kwako ofisini.
Njoo kule. Sawa sawa.
Sawa mzee Majidi, sawa.
Ah, nenda. Usiwe na wasiwasi bana.
War ijaacib waay madaxa bay xanuun ani madaxa dhan ay xanuunaya saaka dhama hurdaba madaxa dhan fiir korkeyga soo goga waxaan bal fiir waxaan bal fiir.
Makonde yote hayo. Sasa angalia. Kama atakushinda huyo Muhindi na huyo Sefu akushinde, mimi niko pale nyumbani. Sawa?
Yeah?
Wewe nenda.
You, you, what's wrong with you?
Ushama.
What, get up, get up.
Haya haya. Sasa wewe watu wote wakutatiza nawe. Suje kwangu angalie wewe. Mimi mtu wa ekari.
Mahindi ya watu mkwenda yala, mkwenda yala mto hapa. Utakohoa sana mwaka huu. Mwisho wako ni hapa. Namna gani bwana? Sio makosa yangu, ni umasikini, ndiyo pendo langu lisiwe na thamani. Ae, sio pendo langu kuwa masikini. Ae.
Bi Rukia,
Ah, Bwana Sefu,
naona umezama katika wimbi la mahaba hapo.
tena niko 120,000.
Umemkumbuka babu nini?
Ngoma elekea Voi hapo, teke teke.
Enzi zako hizi.
Enzi zangu hizi. Mbuzi wangu huyu kula mahindi ya watu huko, kesi kila mara.
Ana nini?
Na huyu mbuzi namnunua katika harusi ya kina mzee Abdulaziz. Huyu mbuzi. Haya.
Na hawa mbuzi choo chao chanuka, tafikiri jana umaanisha kideri hawa.
Ulikuwa unataka wale kahawa?
Sasa sinauliza maana wewe.
Ah, huyu mbuzi nampenda sana manake mamake ndo yule pale. Mamake ndo yule pale. Haya, karibu babu.
Yuko wapi?
Mamake ndo yule.
Asante, asante.
Karibu babu.
Asante.
Haya, nipashe.
Mimi sina cha kukupasha, sio unajua ukiniona mimi Sefu bin Kijembe kawaida huwa sikuache mkono mtupu.
Ah, nakujua kutoka zamani. Hubahatishi babu, hubahatishi.
Hebu shika kwanza hiki.
Babu.
Sio mambo yangu.
Za nini hizi?
Hizo nakupa tu Bi Rukia.
Ah, inshallah. Mwenyezi Mungu akubariki babu.
Amina, amina.
Akubarikie.
Amina.
Akupatie nguvu.
Amina.
Zilipotoka ziregee nyingi.
Amina.
Akujalie akupe na mke, mke uko naye, mke uko naye.
Amina. Sasa hapo kwenye mke, ngoja hapo kwenye mke hapo. Mimi sina mke.
Haya.
Ndio maana nimekuja hapa Bi Rukia.
Kwani huyu Fauzia si mke?
Sina mke. Yule si mke Bi Rukia yule.
Nani huyu?
Ushasikia? Yale ni matatizo.
Mwanamke ankulea namna hii, asubuhi chai ya maziwa ngamia, anjera za kupaka, vitobosha vya kutia kunazi, wala kula kumwaya, si mke yule.
Bi Rukia, haya ni maumbile. Kuna tofauti ya maumbile na kuwa na mke ndani ya nyumba ambaye anakuangalia kwa njia zote. Yule mwanamke siku hizi ameota pembe.
Kwa nini?
Na amesahau kwamba hapa mjini mimi ndio nimemleta na mimi ndio nitamtoa nimrudishe.
Ah, simregeshe.
Na nina wasiwasi kuna mtu anamnyatia nyatia.
Ana tabia mbovu kumbe.
Amebadilika tabia siku hizi.
Piga mtu babu, usimpige, hujampiga yule mwanamke. Ana maana gani yule?
Bi Rukia, Bi Rukia, mimi ndio nalipa decoder. Mimi ndio nanunua bundles za ndani ya nyumba kwa wifi.
Haya. Haya.
Mimi ndio nalipa maji, nalipa stima, nanunua chakula. Juzi yule mwanamke, kitu cha kushangaza ni kwamba amejitilia bundle kwenye simu, akajiwekea credit, akalipa decoder ndani ya nyumba ya Go TV.
Ametoa wapi pesa?
Pesa ametoa wapi?
Kwenda jinga. Sefu yule mwanamke. Ingelikuwa ni mimi. Juzi alikuja nikamkosa makofi hapa.
Alikuja hapa sio?
Alikuja juzi hapa. Nikamkosa mabawa hapa. Leo asubuhi ankuja hapa. Ulivyotoka alivyoingia yeye ndio umeingia vipi? Umeingia hapa. Oh, ajua nyanya hakunipa hata shilingi. Akatoka huyo akaenda. Utasikia? Mwanamke roho mbaya. Piga yeye usimuone huruma bana.
Sasa Bi Rukia, tutoke twende nyumbani ukaongee naye.
Nataka haya tufanye hivi.
Ataniletea balaa yule. Tutoke twende.
Nataka tufanye hivi. Nataka nitoke na wewe hapa. Hii mbuzi nitaiata hapa hapa.
Twende, twende.
Hakuna waizi hapa. Twende
Tupite na njia hii ama na huku nilikotokea. Hapa ndio karibu hapa.
hii ya huku nadaiwa kwa kitambi pale na huko.
Twende na huku, naona madeni Bi Rukia.
Ah, serikali nkudaiwa bana.
Uje Mombasa, uje kwa 001, uje akupatie uji. Yeah. Hiyo ni wimbo kazi. Nagmai, nagmai.
Nyinyi kwa kuimba, mimi nawapa sita.
Ai, hey.
Somali kwa nyimbo na sauti nyororo.
Nakwambia sana tena. Ah!
Basi naona wapiga nanio deki.
Nakwambia hivyo, mfanyakazi ndio hayuko, kazi imekuja kwangu leo.
Ala. Hii nyumba yenu kama nanio State House hii.
Hii status gani? Mi nataka nyumba smart ambayo inapandia lift, lift.
Naona
Upaka mkuja nao kupaka, kulikuwa na paka hapa mpita hapa mbio. Vipi mzee Majidi?
Angalia.
Hakufika kupaka.
Wewe ulikuwa humu ndani?
Yaani wewe Kitambi unakuja bila hodi kwangu. Wewe ni nani kama wewe?
Alafu huu ufagio huu.
He?
Huu ufagio huu, ufagio wanunuliwa ufagio huko hapa Kenya.
Umekuwa watu wazimu?
Sefu yuko Sefu.
Wewe huyu
Sefu yuko ndani.
Sefu, Sefu, Sefu. Sefu hayuko, amtakia nini?
Mzee Majidi, Sefu hujamuona?
Ah, usabasi huyu mwanaume.
Basi cheki, angalia.
wataka nini humu?
Ombea.
Nitarudi baadaye, nitarudi baadaye.
Ombea, mwangalie vile.
Lakini mpende sana jamani.
La. Watu kama hawa achana naye Mzee Majidi. Wanakuja bila hodi. Huyu anataka mandazi, mandazi.
Huyu salama salama tu, lakini angeumbwa mwanamke sijui ingekuwaje, angekuwa na mimba 12 huyu.
Ah, hiyo. Angekuwa na 12, 12 ni ndogo, 22.
Unaingia vipi nyumbani kwa mtu tu zungulukete uko humu?
Ana kitu hivi.
Sasa tuachane na huyu, sawa sawa.
Kama mwanamke anazaa.
Sasa ile kitu iko tayari, ninakwambia kweli.
Serious. Mzee Majidi, unajua huyu mwanaume mimi amenikera, yani simtaki tena. Mimi nataka niishi maisha mazuri, niishi juu ya miti huko juu juu kabisa, hali ya anga.
Au danganye danganye tu mjinga wako huyu.
He! Unajua wahenga walisema hapa na hapa huchaza kabisa.
Na baba. Sasa hiyo ndio nani, unaona hii? Hebu shuhudia wewe.
Kocha, kocha, kocha.
Shuhudia wewe mwenyewe, shuhudia.
Kocha.
Shuhudia hapo. Kwambia yule muhindi mambo yake yako safi, safi, safi kabisa.
Kocha. Muhindi anajua Kiswahili ama anaongea lugha yao?
Wazungu. Yule bwana anaongea lugha mbili yule muhindi. Kikwao na Kiswahili.
Kiswahili anajua vizuri, mimi sijui Kiingereza.
Maelewana yule.
Pita na hapa bwana, pita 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 na hapa twende.
Sijui Kiingereza.
Pita pita pita.
Ni kama vile nyinyi tu yule hapa.
Pita twende. Wewe fungua fungua tuingie.
Sasa itakuwaje? Hii si balaa.
Si huko huko usiingie.
Utakwenda wapi?
Sijui, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Wewe wenda wapi sasa?
Ingia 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 ingia. Ingia twende.
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Sasa wewe wataka
Ngoja, ngoja. Sefu ataniua, Sefu ataniua.
wewe, hebu ngoja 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 ngoja.
Ngoja, njoo, njoo, mzee Majidi. Ah, ngoja. Mzee Majidi. Sefu ataniua, mimi nifanya nini? Nini, Mzee Majidi? Sefu ataniua, tafadhali njoo. Ingia hapa ndani. Njoo.
Wewe na nguvu kabisa.
Sefu, naanguka.
Sina nguvu kabisa.
Usianguke.
Maye maye maye.
Sefu, Sefu, usiende huko. Njoo.
Wapi?
Ai, hii haina maji, hii haina maji, ingia hapa.
Nani?
Ataniua.
Nije wapi hapa wewe?
Ingia hapa tafadhali. Kwa sani yako, kwa sani yako, kwa sani yako, ingia tu, ingia, ingia.
Utaita balaa wewe.
Ingia, huyu ataniua.
Si balaa na viatu.
Ingia, ingia.
Maye maye maye.
Ingia, ingia. Ingia, atakubeba.
Pole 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 pole. Si balaa wewe.
Anafanya haraka. Mzee Majidi.
Mwambie nimekuja kisiagi. Yaisha.
Hawezi kubali mwanaume wa watu.
Ndio mimi umetuma mafuta.
Hawezi. La, yoi. Mbona umekuja saa hii? Ungekuja tu baadaye.
Balaa.
Ingia, ingia, na huyu anakuja.
Sadada.
Fanya haraka. Ingia, ingia. Ingia, kaa, kaa. Mzee, unatosha Mzee Majidi.
Sitoshi huyu. Natosha vipi mtaniua nyinyi?
Mzee Majidi, angalia, fanya hivi. Fanya hivi. Kaa.
Na maji humu.
Hakuna shida. Ubora tu unajua anaweza kuchukua huyo banga.
La la. Basi itosha.
Weka, weka. Haya, basi, nyamaza.
Sasa wewe angalia. Najuta mimi.
Hizi. Usijute.
Mzee Majidi, sijafanya nipase. Majuto.
Usi nini?
Jifiche huko sasa hapa itaka wapi ya? Ai.
Haya. Nyamaza, nyamaza Mzee Majidi, tafadhali kwa sani yako, usalama wako.
Sasa nisingekuja huku basi.
Unajua wewe ni mtu
Basi mama ndio hivyo. Sasa we ulikuwa wataka mfuko pia wewe ama?
Tuweke tu mahali pamoja, mimi naye vitanganya tutakwenda sote pamoja nikatoe huko mbele.
Shilingi 20 lakini.
Ah, sawa.
Wewe nawe.
Wewe naye nini?
Huyu naye siku hizi ajifanya wale wale.
Nifanya wale wale kitu gani au kwa mifuko ino?
Lakini mama lakini unaona vile siku hizi Fauzia alikuwa na tabia ngumu.
Tena na mjeuri zaidi yake.
Huku mwasema basi tomato, vitunguu nini?
Mimi hata simuelewi. Si ilikuwa tushakwambia mama, vitunguu thomu tuwekee viwili, tangawizi mbichi mbili, karati hizo tuwekee tatu.
Sina sahau. Sasa kila kitu niweke vilivili, mkifika mwenda gani? Mwenda pika kitu kimoja leo.
Wewe weka bwana.
Mimi nilikuwa ninakwambia vyangu. Rehema yeye sijui ulikuwa kwa sema nini? Ulikuwa sema nini? Cucumber sio?
Kiukamba na tomati za 20 pia na maembe matatu.
Ehe.
Siuziki ukamba wanawake.
Ah, Usiwe hivyo bwana.
Vena usitake kwa Fauzia, usitake
Sema sema na nini?
Dania mbili.
kwa Fauzia. Umesikia mama?
Fauzia na nini?
Ankuwa na tabia ngumu mtoto wa kike siku hizi yule.
Kwani haujui?
Yaani anifika hapa.
Mimi ankufika hapa. Mimi anifika kichwani kabisa.
Waitwa wivu, ana nini?
Si wivu. Ana tabia ngumu siku hizi unaona?
Awafanya nini? Watu na makwao.
Wivu wa nini sasa?
Juzi tena
Kwani afikiria yeye apigwe na jua kama nyinyi mkija mkinunua tomato hapa?
Oho, kumbe.
ona, lakini vile anavyomfanyia Sefu.
Si vizuri.
Yaani wamfanyia vituko.
Fauzia.
Mwanamume mwanamume wa watu.
Vituko vya gani?
Mimi naona Sefu
Yuamtesa,
Vituko gani?
safari hii ataachwa.
hamfulii, hampikii.
Nani?
Sefu
Yaani si kuachwa Sefu, ataachwa Fauzia, si Sefu.
ataachwa. Wote wataachana. Maana tabia za Fauzia hazitampendeza Sefu. Ndio Sefu atamwacha Fauzia.
Nyinyi mbona mwapenda kubarikisha maneno?
Kivipi tena?
Mwapenda kubarikisha maneno.
Kubarikisha vipi?
Anayemtatiza Fauzia si nani? Si Sefu.
Nani?
Si Sefu wala si nini?
Nani?
Mzee Majidi.
Mzee Majidi ameingilia wapi hapo?
Majidi ana yapi?
Nawaambia ni Mzee Majidi bana, mimi si niko hapa.
Ndio twakuuliza.
Kwa kisa kipi?
Simunzileta.
Hatupe kandra, tupe full kandra mama.
Simunzileta. Ndo nawaambia anayemzuzua ni Mzee Majidi.
Kivipi tena hivi?
Yule mtu mzima hasidi. Muliambiwa na
Uhasidi wake ni nini?
Ndio utuelezee basi
Sema.
ewe.
vizuri mama, usituingilishe hivi.
Nawaambia Mzee Majidi ndiye ambaye amtongozea Fauzia waume. Ana kitoto cha Kihindi kinaingia mtaani, champa Majidi pesa, kimtoa Fauzia
Ala. Wacha
La
kimpeleka huko.
mama.
traha wewe, la traha.
Lete raha leo, nipeni pesa zangu hapa. Mwafikiria nini bure?
Niachie basi.
Eti
Nipeni pesa.
Nipe.
Nipe pesa uongeze story.
lakini kiukweli sasa sikiza mama.
Ngoja relax.
Subiri. Lakini ujue hapo ndo napata picha sasa.
Kabisa.
Kuna mimi nakutana na Fauzia. Fauzia akanilalamikia we.
Sema nini?
Aniambia Sefu siku hizi ananitesa sana, sijui hanipi pesa, mimi aninunulia vitu za Dubai kama kitambo,
Hey.
Nunuli vitu za Dubai siku hizi wavaa sare.
mambo mengi kidogo
Wewe umeona alikuwa mvaa nguo gani?
sikiza. Kidogo kidogo Majidi akatokelezea yule mtu mzima hasidi kama ulivyosema.
Madera pia siku hizi havai.
Alipotokelezea akanikatisha bibi. Unajua niambia nini?
Niambie.
Wewe umekaa hapa wewe, nyumba ya chomeka huko karibu na kiba.
Na bado
Natoka mbio bibi. Natoka mbio bibi. Kumbe ndio ulikuwa unataka kumpa mistari.
akwambia nyumba chomeka. Si mistari huyo aliokuwa naye alikuwa naye labda alikuwa mwacha huko nyuma.
Yule mzee Majidi ni hasidi mkubwa yule.
Ama alikuwa yuamtoa hapo ampeleke kwake. Na akitoka huko yuaja kwenu. Wewe hutaki muhindi?
Subutu. Mimi anile nayo antosha.
Ndo nakwambia waletewa muhindi.
Mama.
Sisi hatuna haja na Muhindi, tuna haja na Waafrika wetu.
Kuchikuchi hotahe, Sharuhani kwa hivi.
Waafrika wetu watosha.
Siwa majipana. Mwanzo yeye unaipenda sinema za Kihindi.
Basi
Majidi ana utele, akimaliza kwa Fauzia yuaja hapo.
Tusiingiliane.
Fauzia siku hizi ukifika kwake masaa 24 yuangalia vipindi vya Kihindi.
Sina haja, sitaki Muhindi. Tupatie mzigo wetu twende zetu sisi.
mimi aitwa Tanikoma.
Tupe.
Nipeni pesa zangu, mbona mwenyosha mikono pesa mnipi, msifanye waerevu.
Rema mpe.
Nipe pesa.
Mtole.
Nazisahau pale kwa takuletea bwana.
Umbea kusahau mwanzo kuja hapa Fauzia kalikundre kalipojo shikeni.
Tupe bwana.
Shilingi 350,
Ai jamani, nitakuletea mama, kuna neno.
Takuletea wewe lete.
350. Mulete pesa zangu.
Angalia, ansa kutupa kamba.
Hebu nawaambia siuzi wanawake nini?
Tupe.
Twende zetu.
Unini tulia.
Angalia, hebu tulia.
Twende twende shana naye huyu.
Watu na waomezeni mnataka kiukamba mwende mkazile mkifanye nini?
Twende.
Twendeni jamaa, twendeni.
Ah.
Mke wangu mimi nakutafuta huku kumbe uko huku bwana.
Haya mambo yako ni makali.
Niko na peke deki.
Sasa hawa ni mafundi.
Na mbona mko wengi hivi?
Sawa, wamekuja kufanya ile shughuli
Ati
Fauzi, ujambo.
pale. Wewe sikilizeni. Na kwanza majibu wamekula.
salama. Majibu haya washakula.
Kwa chukueni mitungi eh.
Kuna mambo
Wafanya nini maji?
Mimineni hapa. Kokoto ziko pale nyuma na mifuko ya simenti kwa. Wafanya nini maji vipi na nataka kumimina kwenye
Changamkie kazi.
Hakuna kumwaga maji hapa, kwani hujani?
mtungi? Wewe unazuiaje mafundi wasifanye kazi yao?
Wewe tulia bana, tupo kazi na bosi.
Wewe, hata mimi ni bosi wako sawa?
Eh?
We, ati
shaanza kupigana.
Ngoja kwanza.
tulia.
Unazuiaje mafundi wasifanye kazi yao?
Ngoja, bwana hukuniambia kama unakuja na mafundi?
Ni lazima nikwambie, wewe ndio unawalipa hao.
Eh? Lazima uniambie.
Ngoja.
Sefu, kelele jamaa.
Msikosane
Hebu sogea.
Jesus, Sefu nini wewe?
Hebu sogea. Nendeni kule nyuma, nendeni kule nyuma. Nendeni kule nyuma.
Sawa mzee.
Ngoja
Nini sasa?
Anzeni kwa hebu sogea.
msitete, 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 msitete
Mbona?
Hebu kaa kando usinizuie.
jamani, msitete. Ngoja. Kwani kuna lazima vita?
Sefu, Sefu.
Ngoja kwanza.
Huyu mwanamke hizo ndio shida zake. Kila siku tunagombana kwa sababu hiyo.
Ngoja bwana Sefu. Mama, mbona makosa na bwana mtakuwa na maana gani
Mambo gani sasa anaanza mbele za
Sefu, mimi
kila siku?
watoto wadogo mafundi anaanza kunikatalia mafundi asifanye kazi yao. Huyu mwanamke ana wazimu huyu.
ngoja nikwambie kitu Sefu. Sefu.
Shida nini lakini?
Nyanya.
Simuulize huyo mwanamke hapa.
Mimi acha niseme, mimi acha shuhudie kitu leo.
Eh?
Mimi nasema kitu kimoja. Na mimi
Ngoja nikwambie.
Wasemaje?
siogopi. Huyu ya kufanya mambo yote hii jeuri jeuri, unajua kwa sababu gani?
Ngoja.
Eh.
Huyu na Majidi wako hivi huyu.
Ngoja kwanza.
Wewe, mzee
Mwanangu.
Huyu na Majidi wako hivi huyu.
Majini, unamtaka nini?
Mimi nakwambia.
Wewe nakuhusu
Ule mzee
Ngoja kwanza.
nini?
Majidi yasidi sana yule.
Nakuhusu nini?
Asidi.
Mwangalie vile.
Mimi nishakwambia kitu kimoja.
Asidi, mwangalie.
Nasema kitu kweli.
Nyamaza.
Wakwenda huko.
Hii vita vyenu kila siku, mje napata kwangu tutatue kesi.
Birukia amekufuata kwako mara ngapi huyu mwanamke ni mshindani?
Tukitoka hapo twende kwa mzee Majidi.
Anashindana na mimi vipi na mimi mumewe?
Twendeni kwa mzee Majidi.
Eh?
Hii kesi yenu ni ngumu. Siwezi tena.
Anazuiaje mafundi wasifanye kazi hapa?
Tukampate mzee Majidi azungumze haya. Fauzia.
Mzee Majidi atamtetea, maana yeye na mzee Majidi wako hivi atamtetea kesi.
Haina haja.
Wewe una nini lakini nakusema nini wewe?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Stupid.
Anazuiaje mafundi wasifanye kazi yao?
Mwangalie vile.
Sikiza bwana Sefu.
Lazima tuseme kweli.
Kwenda huko basa.
Bwana Sefu.
Eh?
Tena.
Tumpate mzee
Basi hata
Tena.
Tuzungumze naye.
Na yule mzee ni asidi sana. Yule ndio sababu ya mimi kila siku kugombana na mke wangu.
Ngoja kwanza, yeye yuko nyumbani sasa. Tukienda mfuata mzee Majidi kule tukiyazungumza haya mtaelewana.
Hata tukimfuata mzee Majidi anatusaidia nini?
Kila siku tutakuwa vita mara ngapi? Sasa yeye ni mtu mzima. Toba haraka.
Ah, mtaniua.
Toba.
Huyo anatoka wapi?
Mtaniua. Mtaniua.
Wewe huyo anatoka wapi?
Mtaniua. Mtaniua, niko hapa mzee Majidi. Niko hapa, nisameheni.
Toba.
Anatoka wapi huyu? Mambo gani tunafanya nayo?
Nisameheni, nisameheni.
Watoka nini sasa wewe?
Mzee Majidi.
Nisameheni. Majaja. Majaja, nisameheni.
Wacheka nini sasa?
Mzee Majidi.
Nisameheni.
Wewe Fauzia, huyu anafanya nini huyu mzee hapa?
Fauzia, kunkujaje hapa?
Nisameheni.
Kunkujaje hapa?
Nisameheni.
Huyu mzee hapa Bi Rukia, si unaona maneno haya? Si nimekwambia sasa hivi hapa.
Umetuma rende ya mabuyu.
Mzee Majidi.
Si nimekwambia sasa hivi hapa, mdomo hata haujafika
Mzee Majidi.
Eh?
chini.
Sefu, nimekwambia nini?
Huyu mzee anafanya nini kwenye ile pipa?
Nimekwambia nini?
Kwa hivyo mkutano mkutano mwisho mkutano.
Wewe huyu anafanya nini hapa?
Haya, mkutano huu.
Huyu mzee huyu ndani ya hili pipa anafanya nini huyu mzee?
Fauzia.
Eh? Bi Rukia, muulize hilo swali kabla mimi sijapandisha wadudu. Anafanya nini huyu mzee Majidi kwenye nyumba yangu na yuko ndani ya pipa hapa?
Mama.
Ametuma mabuyu, simwambie.
Eh?
Hapana mzee Majidi, usipige kelele bure hapa. Mtu mzima una haya. Kufanya familia ya watu igombane kwa sababu yako wewe.
Bi Rukia.
Sitaki.
Bi Rukia, niambie unataka nifanyeje?
Hebu mwambie aishe nitoke.
Wewe Bi Rukia unataka mimi nifanyeje hapa?
Ah, mwate mwate. Punguza hasira baba, punguza hasira baba.
Hapo unataka nifanye nini hapa?
Punguza hasira. Punguza hasira.
Sameheni.
Ngoja mpaka mniambie mnataka mimi.
Punguza hasira.